Naam, haya hapa ni mazoezi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Wanafanya maandalizi yao ya mwisho wakifanya mazoezi tayari kuelekea katika mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Singida Black Stars. Unapata kumshuhudia hapo mwalimu Benchika akiwa anaendelea kuwapanga vyema vijana wake na kuhakikisha kwamba ushindi unakwenda kupatikana hapo kesho. Ni miongoni mwa michezo muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na aina ya mchezo ambao huko mbele yao, lakini pia nafasi ambayo wako pamoja na alama ambazo wanazihitaji ili kupunguza lile gap lililopo baina yao na wapinzani wao. Ngoja tu nikwambia kwamba wako na nafasi chache sana katika mchezo ambao utafuata. Wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga Sports Club, hivyo wakipata ushindi hapa wanapunguza lile gepu la nafasi ambayo wako wao dhidi ya wapinzani wao na kurahisisha katika swala zima la mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mwalimu Benchika ametulia hapo, anatazama vijana wake mbalimbali ambao wanapata kuwashuhudia kina Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, lakini pia wako kina Saido na wengine wengi ambao wanapasha njema kabisa. Unamuona pale amekwisha kurejea beki wa maana kabisa, beki la CAF Enoch Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea hapa katika uwanja huu wa CCM Liti na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na kikosi hiki cha Simba tayari kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mchezo wao muhimu kabisa. Na kwa upande wa pili ni magolikipa ambao unawapata kuwashuhudia hapo wakiwa wanafanya mazoezi, lakini huyo hapo Saido Ntibazonkiza unapata kumshuhudia akiwa anakwenda kufanya mazoezi yake na kuweka misuli sawa.
Ya mwisho kwa klabu ya Simba kuelekea mchezo wao wa kesho.
Kwa hivi sasa mazoezi ambayo yanafanyika hapa ni mazoezi ya mwisho, na kwa mujibu wa kanuni kama ambavyo zinaeleza kwamba Simba wanahitajika kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao watauchezea mechi siku moja kabla ya mchezo huo. Hii ni kuweka sawa na kuangalia namna gani wanakwenda kutumia uwanja huo ambao ndio watanufaika nao kwenye mazoezi. Na mazoezi hii ya leo kwa kawaida huwa ni mazoezi ya kawaida tu, hayana pressure kubwa, kwani kikubwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanatoa ule uchovu wa safari ambayo ilikuwa wamesafiri kutoka pale walipotoka Kigoma hadi kufika hapa Singida, lakini pia ni kuhakikisha kwamba wachezaji hawezi kupata majeraha. Unamshuhudia hapo amekwisha kurejea Enoch Inonga Baka Varane, ni miongoni mwa mabeki mashuhuri kabisa, ni miongoni mwa mabeki ambao wanapokaa pale nyuma basi wapinzani wanayoya shughuli. Tunakwenda kushuhudia show zake hapa kesho kwenye uwanja huu wa CCM Liti katika mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Nikwambie tu kwamba wanakutana na Singida ambayo imetoka pale Ihefu. Hapo awali ilikuwa ikitambulika kama Ihefu wakiwa wametoka pale Mbeya Mbarali, lakini sasa hivi wanakuja kutafuta alama tatu huku, na kama tulivyopata kuwashuhudia ama kuwasikia makocha wa timu zote mbili wakizungumza. Lakini kwa upande wa Simba, Suleiman Matola yeye alizungumza, amekiandaa kikosi chake kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi. Jambo ambalo lilikuwepo ni matokeo yaliyopita. Wao hawajali wala hawazungumzii lolote kuhusiana na matokeo yaliyopita, kwani mchezo wa mpira wa miguu ni wa kufanya vizuri na kukosa. Huyo hapo unamshuhudia ni kapteni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wengine hupenda kumuita Shabalala, ni miongoni mwa makapteni wazuri kabisa ambao wanafanya.